بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, kama tulivyoahidi katika darsa au silsila ya durus za sira, kuwa insha Allah taala kuanzia kikao cha leo tutaanza kuzungumzia Fathu Makkah, tukio ambalo limetokea mwaka wa 8 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال ابن القيم رحمه الله تعالى عن فتح مكة. Mwanachuoni Ibn al-Qayyim rahimahullah akizungumzia Fathu Makkah asema: huwa al-fathu al-a'zam alladhi a'azza Allah bihi dinahu wa rasulahu wa jundahu wa hizbahu al-amin. Ndiyo fathi iliyokubwa zaidi ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala alitia izza na nguvu katika dini yake na mtume wake na jeshi lililokuwa likimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala na kundi lake la waaminifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu anhu. واستنقذ به بلده وبيته الذي جعله هدى للعالمين من أيدي الكفار والمشركين. وفتح مكة الله سبحانه وتعالى aliuokoa mji wake wa Makka na nyumba yake ya Al-Kaaba ambayo ameijalia ni uongofu kwa walimwengu wote kutoka katika mikono ya washirikina. Kisha akaendelea mpaka mwisho kueleza kuwa baada ya fathu Makka wadakhala an-nasu bihi fi dini llahi afwaja, watu wengi kwa makundi waliingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya fathu Makka. Waeleza wanaovioni kuhusu fathu Makka kuwa ni fath al-futuh. Limadha? لأن العرب كانت تنتظر بإسلامها إسلام قريش وفتح مكة. Waarabu wengi walikuwa wakisubiri kusilimu kwao mwanzo wa silimu Makuraish. Wataqulu hum ahlul haram, walikuwa wakisema hawa ndio watu wa haram, watu wa nyumba takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad ajarahum Allah ta'ala min ashabil fili wa ghayrihim, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaokoa na kuwahifadhi kutoka na maadui zao au kutokamana na maadui zao kama lile jeshi lilokuja na ndovu na wengineo. Na hiki kisa au tukio la ashabul fil lilikuwa na athari kubwa sana kujenga heshima kubwa kwa Makuraish, kwa makabila mbalimbali ya Waarabu yalikuwa nje ya Makka. Kwa hivyo wakawa waitakidi kuwa haiwezekani Allah kumsalitisha mtu yoyote juu ya Makuraish isipokuwa yuko katika haki kuliko wao. Fa in sallata Allahu alayhim Muhammadan Fahuwa rasulullahi haqqan. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atamsalitisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya Makuraish, awashinde au chukue mji wa Makka, basi yeye ndiye ana haki zaidi na ule mji na ni mtume wa Allah wa haki. Kwa hivyo alipofanya Fathu Makkah mtume sallallahu alaihi wasallam, dakhala an-nasu fi dini llahi afwaja, watu wakaingia katika dini ya Allah kwa makundi. Haiwezekani kuwa huyu bwana amemakinishwa kuingia Makka na Allah subhanahu wa ta'ala kisha asiwe ni mtume wa Allah, sababu wameona mifano kabla yake. Ashabul fil walipokuja waliangamizwa, na kila aliyetaka kuingia pale kwa shari aliangamizwa. Lakini haiwezekani huyu mtu ameingia bila ya kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ana haki zaidi na sehemu kama ile. Kwa sababu hiyo ndio wengi katika Waarabu wakaingia katika dini ya Allah baada ya Fathu Makkah. Hadha huwa Fathu Makkah fi sanati athamina min alhijra. Kwa kifupi, hii ndiyo Fathu Makkah katika mwaka wa 8 baada ya hijra. Ama kwa tafsili, kana sababu dhalika alfath أن النبي صلى الله عليه وسلم قد عقد صلح الحديبية مع كفار مكة. Sote tufahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandikishiana mkataba na Makuraish, sulh inayojulikana kama sulh al-Hudaybiyah. Wakana min shuruti dhalika sulh, na katika masharti ya sulh al-Hudaybiyah, annahu man arada min qaba'il al-arabi an yadkhula fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala, yoyote katika makabila ya Waarabu hata kama sio Waislamu wanaotaka kuingia chini ya ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wana ruhusa ya kuingia huko. Bimaana wakifanyiwa uadui wale itakuwa ni sawa na kama aliyefanyiwa uadui nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Waman arada an yadkhula fi ahdi Quraish dakhala, na yule atakaye kuingia katika ahdi ya Makuraish ataingia aungane na wao. Kwa hivyo chochote kitakachompata dhidi yake kutokamana na upande wa pili itakuwa waliofanyiwa uadui nani? Ni Makuraish, na ahadi itakuwa hapa imevunjwa. Fadakhalat Banu Bakr ma'a Quraish fi ahdiha. Mkumbuka vizuri tulitaja katika sulhu al-Hudaybiyah kuwa kabila la Banu Bakr waliingia pamoja na nani? Na Makuraish. Wadakhalat Khuza'atu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi ahdihi, na kabila la Khuzaa likaingia chini ya ahadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tulisema kuwa haya makabila mawili tutakuja kuyazungumzia vizuri wakati wa Fathu Makkah, na sasa imefikia wakati wake. Kana baina Khuzaa wa Bani Bakr tha'run fil jahiliya qabla an yadkhulu fi dhalika alhilf. Haya makabila mawili Bani Bakr na Khuzaa, kulikuwa baina yao kisasi cha umwagaji wa damu kabla ya kila mmoja kuingia chini ya mwenzake, yani Bani Bakr kuingia chini ya Makuraish na Khuzaa kuingia chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kwa kulikuwa na umwagaji wa damu baina yao na visasi. Na kisa nyuma yake, yani ilikuwaje mpaka kukawa na kisasi baina ya hao watu wawili? Anna rajulan yuqalu lahu Malik ibn Abbad وكان حليفا لآل الأسود بن Razin min Bani Bakr. Kuna bwana mmoja ajulikana kwa jina la Malik ibn Abbad wakati wa jahiliya. Huyu alikuwa ni halif, bimaana waliungana na kabila la Al-Aswad ibn Razin ambaye ni katika kabila la Bani Bakr. Kharaja falamma tawassata ardh Khuzaa Ada alayhi ahlu Khuzaa faqataluhu wa akhadhu malahu wadhalika qabla al-islam bimudda. Huyu bwana alikuwa katika safari yake akapita katika mji wa kabila la Khuzaa, na wakati wa jahiliya ilikuwa watu wakidhulumiana sana, dhulma ilikuwa imeenea na kutanda, mpaka mshairi katika washairi wa jahiliya Zuhair ibn Abi Sulma katika mashairi yake asema, waman lam yadud an hawdihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Wewe ni mmoja katika wawili, ima uwe dhalim ama madhulum, chagua mwenyewe. Ikiwa hautadhulumu ujue utadhulumiwa. Hivi ndivyo walivyokuwa wakiishi katika jahiliya, watu wadhulumiana, mwenye nguvu ampokonya mnyonge. Kwa hivyo Khuzaa huyu bwana alipopita wakamuua, wakachukua mali yake wakaenda nayo. Lakini yatakatufahamu kuwa huyu ana mafungamano na Bani Bakr, na hawezi kukubali mtu ambaye ana mafungamano na wao adhulumiwe na damu yake iende bure. Inda dhalika adat Banu Bakr ala rajulin min Khuzaa faqataluhu. Na jahilia ilikuwa hivi, hafuatwi muuaji maadamu wewe ni katika kabila lake basi utauawa, hata haikuhusu wewe. Mambo ya kijahilia ambayo ndio leo sisi tuyaona kwa baadhi ya vijana hata hapa kwetu, eti sijui mtaa gani wanamfanyia mtu wetu mtaa fulani hivi, kwa hivyo mtaa fulani tukimshika mtu twamua, amfanyaje? Lakini huyu si ndugu yake, ndugu yake yamuhusu nini? Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu abeba mzigo wa makosa ya mwenzake. Lakini hii ni ile jahiliya, mambo ambayo yalikuwa wakati huo wa kijahilia. Kwa hivyo wakamshika mmoja katika Bani Khuzaa wakamua, si yeye aliyefanya lile kosa, ni wakaua, wakasema huyu twamlipa na yule. Faqamat Khuzaa'atu wa'adat ala thalathatin min Bani Bakr faqataluhum. Khuzaa walipoona jamaa yao wameuawa, na wao pia wakarejea tena hivi, wakashika watu watatu katika Bani Bakr, hawahusiki chochote na lile jambo, wakawaua. Kwa nini nyinyi katika kabila lile? Sasa ikawa namna hii ndio wanavyoishi katika jahilia, haswa haya makabila mawili. Falamma jaa alislam hajara baina alfariqain, Uislamu ulipokuja ukawa ndio kizuizi cha kuzuia haya mambo kuendelea baada ya kuingia Uislamu. Wanshaghalu bihi an anfusihim wa tharihim, kila mmoja akawa ameshughulishwa na ule Uislamu ulioingia, na watu wakawa mazungumzo yao yote ni kuhusu Uislamu, waiona ni dini mpya imekuja kwa wao. Walakin Bani Bakr ma zala lahum tha'run 'inda Khuzaa, yatakatufahamu kuwa Bani Bakr wao ndio mwisho kuuawa watatu, kwa hivyo bado wana kisasi, wataka kulipa kwa Khuzaa. Falamma tamma as-sulh ودخلت خزاعة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وبنو بكر في عهد قريش. Sulhu ilipotimia, kabila la Bani Bakr wakaingia pamoja na Makuraish na Khuzaa wakaingia pamoja na Mtume sallam. Ightanamat Banu Bakr fursa anna Khuza'ata aminatun minhum wa aradu an yusibu tha'rahum alqadim. Hapa Banu Bakr wakataka kuichukua fursa kuwa sasa hivi Khuzaa wajua wazi sisi tuna amani na wao, kwa tuweza kuwapata ghafla tukawavamia tukaua katika wao bila wao kujua kama sisi twaja kufanya kitendo kama hicho. Ni wakati wa amani. Fakharaja Nawfal ibn Muawiya ad-Dili fi jama'atin min Bani Bakr. Huyu Nawfal ibn Muawiya ad-Dili katika kabila la Bani Bakr akaunda kikosi katika kabila lao. Wadhālika fi shahri Sha'ban min as-sanati ath-thamina min al-hijra, katika mwezi wa Sha'ban mwaka wa 8 baada ya hijra. Faagharu ala Khuza'ata laylan, usiku wakavamia kabila la Khuzaa.
Watu ambao wako chini ya ahadi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana li Khuza'ata ma'un yuqalu lahu alwatir, walikuwa na sehemu ya maji yaitwa alwatir, wamekusanyika huko. Faasabu minhum rijalan watanawashu waqtatalu, wakaua baadhi ya watu, mara wale wakasimama wakaanza kupigana. Faqamat Quraish wa a'anat Bani Bakr bisilah, Maquraish kwa sababu hawa kwa upande wao wakawasaidia kwa silaha, chukueni silaha nendeni mkamalize. وقاتل رجال من قريش كذلك في ظلمة الليل مع بني بكر ضد خزاعة. Kisha ilikuwa ni usiku pia, baadhi ya Makuraish wakapenya wakaenda wakasaidia katika vita. Na haya yote nafikiri mwayaona ni kinyume na nini? Na mkataba walioandikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta taru Khuzaa ila al-haram, mpaka wakawafanya Khuzaa hawana mahali pa kwenda, wakakimbia mpaka wakaingia ardhi ya haram. Na Waarabu walikuwa wakiheshimu sana haram, bimaana ukiingia tu, hata wakati wa jahiliya kabla ya Uislamu, ukiingia ndani ya haram hakuna mtu aweza kumwaga damu yake, kiasi cha kuwa mtu aweza kumuona aliyemuua baba yake mzazi, lakini maadamu yuko haram asimfanyi kitu, atamlipiza akimpata nje ya haram, si ndani ya haram. Namna walivyokuwa wakiheshimu haram, kinyume na leo ilivyokuwa. Subhanallah, kuna watu wasafiri kwenda haram kuiba. Urabbi, leo hivi sisi tuzungumza hivi, kuna watu kazi yao kuiba tu. Wejisahau tu vibaya hivi, ungeti haram Makka, wacha nje msikitini ndani pale umelala hivi waibiwa leo hivi. Subhanallah, yani watu wa jahiliya walikuwa wakiheshimu ile sehemu, na leo wapata watu ambao ni Waislamu wevi ndani ya msikiti wa Masjid al-Haram ndani yake. Na hili mujarrab, jaribu elala tu, wache kipochi chako hivi kidogo hivi, tegesha uone utakavyofanyiwa. Jamaa huyo yujifanya haoni, yachukua. Hakuna heshima ya haram, sallallahu alaihi. Wako watu wachache kama hao ambao ni Waislamu, si makafiri, Waislamu. Wengine washakatwa na mapochi, na kuna wengine watembea na vijembe, so wafanya tawaf kwenye Al-Kaaba, yakatwa hivi, atolewa pesa huyo, ama uweka shingoni hivi, wakatwa tu ile kamba chap, kisha kikianguka sijui iwe inama vipi pale, lakini wakishatolewa, ukimaliza wewe tawafu yako wasaraka mbili, wamuomba Allah kusaidie, manake pia kile ulichonacho kishakwenda. Nasallallahu alafiyata wassalam. Almuhim, wakakimbia Khuzaa kwenye haram. Wadhālika anna Khuzaa'ata ma kana mutaahiba lilharb, Khuzaa walikuwa hawajajiandaa kwa ajili ya vita, wamevamiwa ghafla, ikabidi wakimbilie haram. Falamma intahau lihadha almakan alharam, walipoingia katika ile sehemu ambayo ni katika haram, qalat Banu Bakr liqaidihim, walikabila la Banu Bakr wakamwambia kiongozi wao, ya Naufal, inna qad dakhalna alharam, ilahak ilahak, tushaingia haram bwana, Mungu wako mkumbuke Mungu wako wewe, tusiendelee. Namna walivyokuwa wakiheshimu haram. Ay yuharrimu alayka an tuqatilahum fil haram, Mungu wako akukataza wewe kupigana ndani ya haram. Faqala Naufal wa bi'sa ma qal qabbahahu Allah. Huyu bwana alikuwa mushrik, kwa uovu aliokuwa nao akasema, la ilaha al-yawm ya Bani Bakr, leo hakuna cha Mungu hapa, hapa hakuna Mungu Bani Bakr. Asibu tha'rakum fala amri innakum latasriquna fil haram afala tusibuna tha'rakum fi, nyinyi pia si wa mwaiba wakati mwingine hapa haram jamaa, basi kulipiza kisasi hamtaki, uweni tu nyinyi. Yani akawa yuwatia moto na motisha kuendelea vita wakati walikuwa hawataki kupigana. Fadakhalat Khuzaa'atu ila Makkah walaja'u ila dari Budayl ibn Warqa al-Khuzai, na ubana tulimtaja katika sulhu al-Hudaybiyah. Huyu alikuwa ni katika kabila la Khuzaa, yuko Makka, wakakimbilia nyumbani kwake.
Walipokimbilia kule wakapata usalama. Wa asra'a Amr ibn Salim al-Khuzai ila Rasulillahi sallam. Amr ibn Salim al-Khuzai huyu bwana alikimbia akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Akiingia akamkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko msikitini baina ya masahaba wake. Huyu bwana alikuwa ni mshairi hodari sana. Kwa mashtaka yake hakuyaleta kwa maneno, mashtaka yake akayaleta kwa mashairi. Faqala ya rabbi inni nashidun Muhammadan hilfa abina wa abihi al-atlada. Hapa azungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amkumbusha kuwa sisi ule urafiki wetu na kuwa pamoja na Mtume Muhammad sallam si sasa tu, tangu wakati wa babu zake. Fansur hadaka Allahu nasran a'tada wad'u ibadallahi ya'tu madada. Hapa muhimiza Mtume sallam kukusanya jeshi waende wakawanusuru wao dhidi ya Makuraish na Bani Bakr. Qala fihim Rasulullah qad tajarrada fi failaqin kalbahri yajri muzbida. Jeshi ambalo ndani yake atakuwepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amejiandaa vilivyo kwa ajili ya vita, katika jeshi ambalo mfano wake ni kama bahari kwa wingi wake, yani awaimiza waende kwa wingi kuwanusuru dhidi ya Bani Bakr na Makuraish. Kisha akasema inna quraishan akhlafuka almaw'ida wa naqadu mithaqaka almuakkada. Makuraish wamekhalifu ahadi baina ya wewe na wao, ule mkataba ulioko baina wewe na wao ambao mliutilia mkazo wao wameuvunja. Wabayatuna ruk'an wa sujada wa za'amu alastu ad'u ahada. Kisha wakatuvamia ghafla sisi. Na hapa kusema ruk'an wa sujada ni baada ya sisi kuwa tushasilimu, tushaingia katika Uislamu, wakatuvamia. Wahum adhallu wa aqallu adada hum bayatuna bilwatiri hujada waqataluna ruk'an wa sujada. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia nusirta ya Amru, usijali, baada ya maneno hayo tayari ushanusuriwa ewe Amr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwahidi Amr ibn Salim al-Khuzai kuwa atamnusuru. Baada ya kusema hivyo, Mtume sallam akamwambia masahaba, kana kwamba namuona Abu Sufyan akija akitaka tufanye mkataba upya, karibuni mtamuona hapa. Kabla hajaja. Hiki kisa, yani nitakueleza kitu kwa katika isnadi yake kuna dhaaf, ingawa ulama wakizungumza katika masala ya sira wakitaja hiki kisa, walaysa kul shay fi sira yujad lahu isnadun sahih, sio kila kitu katika sira kuna isnad sahih. Na katika yale waliotaja ulama usira kuwa katika sira mimma yutasamahu fiha, sababu sio kila jambo katika sira ambalo limetajwa kwa sanad. Kwa hivyo ni masala fi wasaa. Makuraish wakahisi ule uovu wa kile kitendo walichokifanya, فاضطرت إلى أن تبعث أبا سفيان ممثلا لها ليقوم بتجديد العقد مع النبي صلى الله عليه وسلم. Wakawa wamesukumika na kulazimika kumwambia kiongozi wao Abu Sufyan aende Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumze naye upya ili ule mkataba uandikwe upya, angalau wabaki na amani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaamua kuwa baada ya kile kitendo alichokifanya, kinachofuata ni kwenda kuwavamia watu wa Makka, sababu wao ndio waliovunja mkataba. Mtume sallam alibaki katika ahadi yake, wao ndio waliovunja mkataba.
Hata miaka miwili wameshindwa kuimaliza, wakauvunja ule mkataba. Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake kweli atatoka kutoka Makka kuelekea Madina kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu atakalolipata biidhnillahi taala katika kikao cha kesho tutaeleza ili kwendaje Abu Sufyan alivyokwenda Madina kwa Mtume sallam na jawabu gani alilipata kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.